Watu wanatafuna kucha, Kutafuna kucha. Sasa vijana, watoto na vijana ambao wanakuwa kwenye balehe wanakuta wanauma, wanatafuna kucha au wanakula kucha, ndio watu wanasema hivyo. Lakini wengi wao kadri umri unavyoenda unakuta hii tabia inaondoka. Lakini kwa baadhi ya watu unakuta kwamba wanaendelea na hii tabia ya kula au kutafuna kucha mpaka utu uzima. Na inaweza kuwa ngumu kweli kuacha, unakuta anahangaika lakini inakuwa ngumu kuacha. So unaweza kujikuta unatafuta kucha zako bila kujitambua, hasa unapokuwa na hauna kazi au kama njia ya kujihami wakati unapokuwa na msongo. Mtu anakuta na msongo, ameshtushwa na kitu, anaanza kutafuna kucha zake, au kama ana sonona kali. Kwa hiyo inaweza kusababisha akawa anatafuna kucha. So japo hii tabia inakera, shida kubwa zaidi ni kuwa inasababisha iwe rahisi kuingiza uchafu au vimelea mdomoni kwa muhusika, kwa sababu anakuwa anatafuna kucha. Lakini kama unauma kucha sana afu katafuna na ngozi inayozunguka, kwa sababu kuna watu wanatafuna kucha mpaka wanatafuna na ngozi inayozunguka, inakuwa ni rahisi kupata maambukizi kwenye kucha. So unaweza pia kuona kwamba unaweza kukuta anaona aibu kweli ya kuonyesha hata kucha zake, kwa sababu unakuta amezitafuna zimekuwa na sura mbaya, zimechanika chanika, zimekatika katika na zinakuwa zimeharibika kabisa. Kwa hiyo inaleta aibu kubwa. Kwa hiyo ni shida kubwa. So ni vizuri kupanga kumuona daktari kama wewe au mwanao mnaonesha dalili nyingine za ugonjwa wa wasiwasi uliopitiliza. Kwa mfano, mtu anaweza kuwa na anxiety au msongo wa mawazo uliopitiliza, na ndio maana akaanza kutafuna hizo kucha. Kwa mfano kama vile unakuta huyu mtu ana dalili nyingine, kwa mfano anatafuna kucha lakini pia anang'oa na nywele zake. Unakuta tu anang'oa na nywele zake, hapati usingizi, halali kabisa usiku. Kwa ukiwa na dalili kama hizi au mwanao ana dalili kama hizi, ni vizuri akamwona daktari akatafuta sababu ni nini na akamsaidia. Yapo mambo ambayo unaweza kufanya wewe ukiwa nyumbani ili kuweza kumsaidia huyu mtu kama wewe au mwanao ameamua kuacha kula, kutafuna au kuuma kucha, kwa sababu lazima aamue. Unaweza kufuata hatua zifuatazo ambazo tunaenda kuziongelea hapa ili kuondokana na hili tatizo. Cha kwanza, kama umeamua, kaa mbele ya kioo alafu jitazame ukiwa unatafuna hizo kucha zako, ili uangalie jinsi gani inavyokera. Inaweza kukukera hata wewe mwenyewe unapokuwa unajiangalia kwenye kioo, au yani kaa mbele ya kioo uone unapokuwa unatafuna unavyoonekana mbaya au unavyoonekana inavyokera. Itakusaidia kukupa motivate ili kuacha. Kitu cha pili, kata kucha zako ili ziwe fupi. Na kisha unazisawazisha vizuri, kama unazisawazisha vizuri ili ziwe nzuri kabisa. Usiache ncha ncha, sehemu ambayo haijasawazishwa vizuri, kwa sababu itakupa sababu ya kuzitafuna. Alafu baada ya hapo chukua bandage, funga kwenye ncha za kucha zako ili isiwe rahisi kuzifikia utakapotaka kuzitafuna. Unafunga bandage pale, itakusaidia usizitafune. Lakini pia ni vizuri ukawa unajishtukia unapokuwa ukijikuta unatafuna, ukijisikia kwamba unatamani kutafuna kucha zako, jaribu kuwa busy. Chezea kalamu kama unayo, au nunua kimpira kidogo cha kuminyaminya unapokuwa unachezea, ukichezea, weka mikono yako hiyo busy, itasaidia. Lakini pia unaweza ukatafuta gum, hizi tunaita Jojo, Big G, hazina ambazo hazina sukari, ukawa unatafuna badala ya kula kucha. Kwa hiyo hiyo ni njia moja wapo. Kwa hiyo unatafuta njia mbalimbali za kuoccupy. Sasa ukiona tatizo limekuwa kubwa, unaweza ukajaribu hii njia. Kuna anti-nail biting lotion. Hizi huwa ni lotion ambayo unainunua ambayo unaweza kuipaka, unaipaka kwenye kucha zako. Ni chungu kweli kweli, unaipaka kwenye kucha zako ili unaipaka asubuhi, kwa mtoto au kwa, sasa nielewe kitu kimoja, inabidi mkubaliane na mtoto. Hasa sasa hawa watoto ambao wanapaka hii dawa anti-nail biting lotion ni ambaye amezidi miaka 5. Mnakubaliana, unazungumza naye vizuri, unamwambia, unaongea naye, usimlazimishe, ongea naye, muelewane kwamba bwana, nitakupaka hii dawa ili unapoenda kutafuna anahisi uchungu ule, anaacha kutafuta, anaacha kutafuna. Kwa hiyo inakuwa ni dawa moja hapo, unaweza kuitafuta madukani ukawa unampaka. Kwa hiyo unaweza kuipaka angalau kwa siku moja. Swala jingine la mwisho, inabidi ujipongeze. Kila siku inapopita haujatafuna kucha zako, unajipongeza. Unaweza ukatoka out, au unaweza kwa mfano kwa watoto unaweza ukaamua kuweka, unaweza ukaamua kutengeneza system kwamba kila siku anapo Kila siku anapopita bila kutafuna kucha zake, unatumia chati ya nyota. Kwa hiyo labda umemwambia kwamba tunakuwekea nyota 10. Ukiweza kufika siku 10 bila kutafuna, nakupa zawadi. Kwa hiyo unaona inakuwa ina motivate yeye kutokufanya. Lakini njia nyingine ni kwa watu wazima. Kwa mfano unahangaika sana kuacha kutafuna kucha, unaweza ukapachika kucha bandia. Kwa sababu kucha bandia ni plastiki, inaweza ikawa ngumu wewe kuzitafuna. Kwa hiyo na kucha zenyewe huwa ukizibandika zinakaa kwa wiki 2, na muda wote huo unaweza ukajikuta kwamba hautafuni kucha. Kwa hiyo ni njia mojawapo. Unabandika kucha bandia, halafu unakaa 2 weeks bila kutafuna kucha na unaweza ukajikuta uko vizuri, si ndio? Kwa hiyo tena unaweza ukatafuta iko vizuri. So ni vizuri kupanga kumuona daktari kama utakuta ngozi inayozunguka kucha zako imeanza kuwa nyekundu, yaani umetafuna mpaka imeanza kuwa nyekundu au imeanza kutoa maji maji au kama inavuja damu. Ukianza kuona umetafuna mpaka inaanza kutoa damu, ni vizuri kumuona daktari akakushauri au akatafuta njia nyingine ya kusaidia, kwa sababu sasa hapo hali yako sio nzuri sana, si ndio? Kwa hiyo unaweza kutumia njia hizo. Asante sana.